Anakimbizana tuna ubingwa, lakini ubingwa ambao ulikuwa mwepesi kwa Simba Sport Club ni ubingwa msimu huu, kwa sababu mpinzani alienda akapoteza zaidi ya mechi mbili Yanga, akamwacha Simba sasa aje azisawazishe zile point. Cha ajabu Simba kwenye mechi yake ya kwanza akaanguka na TRA, ikaja mechi ya Pamba kama sikosei, tukaenda tukadraw. Kwa hiyo mechi mbili mfululizo ambazo tumedraw ambazo ilikuwa inahitaji tupate point 6 zituweke sehemu nzuri. Haya, ikaja kwenye mechi ambayo ya dabi ndio ilikuwa inatofautisha mechi ya juzi. Pia tulishaongoza mpaka dakika 10 tunaongoza goli 2. Kwa hiyo cha wetu alifeli kwenye mbinu akaifanya timu izuie kuliko timu kuendelea kushambulia, wakaja wakarudisha goli. Kwa hiyo unaona tukagawana tena alama, kwa hiyo tukaendelea kulifanya gepu liendelee kuwa kubwa. Kwa hiyo nadhani sasa hivi nguvu zetu ni kuziwekeza tu kwenye CRDB, pengine tunaweza tukapata chochote kuliko kuendelea kupambana na ubingwa kumwangalia Yanga anapoteza. Yanga anaweza akapoteza, sawa. Wewe nini unafanya?
Focus ya mnyama hivi sasa elekeze CRDB.
Focus ni kwenda kupambana tulikamate walau hata kombe la CRDB, lakini kwa NBC huku nikiongea kabisa mtu kama wa football ni tusiweke nguvu kubwa sana, tuangalie kule, pengine tuboreshe viwango vya wachezaji kwenye mechi hizi ambazo zimebakia, wale wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi, kocha aendelee kuamini ili kusudi waende wakapate nafasi, pia waongeze confidence. Nadhani nguvu kubwa ni CRDB sasa hivi, lakini kwenye NBC huku mimi naweza nikasema bye bye.
NBC Young Africans imeshindikana.
Young Africans kwenye NBC tuseme bingwa, ila haijashindikana kwa sababu msimu huu Simba tumekuwa bora. Yanga unajua hajavuna alama kwetu msimu huu. Ila sisi kidogo tumenufaika kwa sababu ya kale kakombe, lakini kale kakombe kalikuwa kana umuhimu sana endapo kama tungemfunga Yanga kwenye NBC.
Hapo baadaye tunacheza na JKT Tanzania.
Ni mechi ya kugombea uwanja. Tumeanza mechi hii hapa ambayo Yanga alikuwa anagombea uwanja wa KMC, alikuwa anamuuliza KMC kwamba utaniachia uwanja msimu kesho nije niutumie au utaendelea kutumia. Lakini KMC ameonekana inakuwa ni rahisi kumwachia Yanga kwamba mimi nitashuka, wewe utaendelea kutumia uwanja wa KMC. Tunaenda kwenye mechi nyingine dhidi ya JKT Tanzania. Ni timu nzuri sana, ni timu ambayo inahusudu vijana. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia mpira mzuri sana pia. Kile kiwanja cha Meja ndio JKT Tanzania ni kiwanja chao. Kwa hiyo pia na sisi tunagombea uwanja dhidi ya JKT Tanzania.